Nikipita na Ilala nasikia, nikipita Kinondoni nasikia, nikipita Timpweza nasikia, nikipita Chimbo Moja nasikia.
Shida tu. Shida tu. Shida tu. Shida tu.
Kama ni shida tumezaliwa nazo, tupigeni kazi japo hatuna uwezo. We nchi yetu kwa sasa ni mizozo, ukiamka asubuhi unawala ni michongo. Bora uende ubanda ukaveshe gongo, siombe wa kukuta tajuta hicho kipondo. We pole pole na kaza wangu mwendo, juu na beli kali chini nalifunga dundo.
Mm.
Kama kawaida uswahili ni shida, na lesi zangu buba na saka faida masela hivyo.
Ah!
Kawaida tu.
Aisee. Labda katika nyimbo hizo ambazo 30 umefanya, ni nyimbo gani ambayo imejulikana sana, yani ambayo imekutambulisha wewe unafanya nini yani?
Ndio.
Mm.
Kuna ngoma yangu moja inaitwa Leo Ndio Leo.
Mm. Eh.
Yaani hapo ngoma hiyo da.
Eh.
Kuna siku fulani nilikuwa nasikilizaga, kuna msanii fulani anaitwa Msizo, nilikuwa nasikiliza nyimbo yake moja inaitwa Kichuma cha Mia Mia.
Eh.
Nika nimesikiliza, nilivyosikiliza ile ngoma, hasa nikapata upeo fulani, ile biti jinsi inavyopiga, kuna kitu fulani kanijia kichwani, nika naimba mwenyewe.
Mm. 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 Ah.
Yaani ngoma Leo Ndio Leo nimemzungumzia, yani tuseme mwali.
No.
Ina maana unajua mashughuli yetu ya Wazaramo, wa Makonde, Wazigua, Tanga, sijui Wadigo.
Mm.
Yaani ina maana kama ukiwa na mtu wa mwali, sometimes jamani leo kuna shughuli. Yaani kishataja leo kuna shughuli, mwali anatolewa.
Eh.
Kwa hiyo pale nikazungumzia leo chorus yangu ngoja niseme leo ndio leo. Na mwali amekuwa anatoka. Sijui nini na mwali amekuwa anatoka. Kwa sasa nimeandika ile ngoma ni kumzungumzia mwali, wanamtoa ndani nini, ambao watu unajua mwali akitolewa pale watu wanaotunza sijui kanga, wametunza sijui losheni, sijui nini.
Eh. Eh.
Ngoma yangu hiyo ndio ilikuwa yani imesikika redio na da kidogo watu wakanitambua.